Bana, tuanze moja kwa moja. Tumeona mbangambanga mbili tatu hapo juzi kati ambazo zimetokea, tukianzia kwa ile kapo pendo kabisa ambayo watu wanaipenda sana ya Harmonize na Kajala. Watu wengi sana wanasema kwamba tayari wamesharudiana, na hata tukiangalia zile moment tumeona Harmonize aliposti nyimbo inakuja, lakini pia akamcollaborate Kajala, then aka-accept ile collaboration, japokuwa mpaka time hii hapa ile collaboration imetoka. Watu wengi wanasema kwamba Kajala sasa hivi asiende kwa Harmonize, yani asirudiane na Harmonize. Wewe unasemaje?
Sasa watu kwa nini wanawachagulia watu cha kufanya? Hii ni nchi ya uhuru na amani.
Ndio.
Yaani watu wasio wanawachagulia watu wengine cha kufanya. Unajua Kajala na Harmonize kiuhalisia wanapendana. Kiuhalisia wanapendana. Na tangu Harmonize alivyoanza kuwa na Kajala, nimeona kama kuna mabadiliko fulani, kwa sababu uhusiano wao ni ule wa kukatika, wa kurudiana. Wazungu wanakuambia cut and on, au ile wanakuambia in and out, yani upo na kutoka.
Ndio.
Lakini siku zote watu wakiachana, ukaona wanarudiana, wanaachana, wanarudiana, kuna upendo ndani yao. Ehe, yani huyu anampenda mwenzie na huyu anampenda mwenzie. Watu wasijudge na wasimtafutie Kajala mwanaume wa kuwa naye. Ye mwenyewe ndo ana maamuzi ya kuwa na Harmonize, ana maamuzi ya kuwa na huyu, ana maamuzi ya kuwa na yule, kwa sababu ule ni mwili wake na akili yake mwenyewe. Na ukiona wanaachana na kurudiana, ujue upendo upo ndani yao.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo zile kuachana na kurudiana ni kama vile kuna mtu anataka kitu kutoka kwa mwenzake, kwa sababu ingekuwa kama upendo upo wangekuwa mpaka time hii hapa uko pamoja, wasingeachana. Lakini tunaona in and out, kama kuna mtu anataka kitu kwa mwenzake.
Kwani tuseme wasiachane wale ni wanandoa? Hata wanandoa wenyewe wanaachana. Why them? Kwa nini wasiachane? Kuachana kupo hata kama ukiwa kwenye ndoa ya miaka kadhaa. Kuachana kama mliumbiwa kuachana na mliandikiwa, mtaachana. Yaani wale ukisema kwamba inawezekana kuna mtu anataka kitu kwa mwenzake, cha kwanza kwenye kapo hii ya Harmonize mara nyingi anapendwa akiwa na Kajala. Yaani hata ukiangalia mashabiki wanampenda Harmonize akiwa na Kajala. Kwa hiyo Kajala anamfaidisha Harmonize kwenye upande wa yeye kuendelea kupendwa. Ukiangalia hapa katikati alivyokuwa na Posh, wala Harmonize kuwa anapendwa kihivyo. Umeona? Yaani kila akiachana na Kajala, Harmonize atakachokifanya watu kama vile watamtoa kidogo, lakini akirudiana naye watu wanampenda kweli. Kwa hiyo mashabiki baadhi yao na wengi wao wengi wanapenda uhusiano kati ya Kajala na Harmonize, na ndio kitu ambacho hata ukiwaangalia wenyewe wanaendana. Ehe, wanaendana, wanapendana. Mimi naona wanapendana, wanaendana. Na kwenye kufaidika, Harmonize anafaidika kwa sababu anapata mashabiki wa Kajala, na akiachana na Kajala, mtu ambaye anaenda kuwa naye hana mashabiki wengi kama Kajala, kwa sababu Kajala ni way back before Harmo, anajulikana muda mrefu. Anapendwa, na ukiangalia career yake anavyoendelea kuikuza na inavyoendelea kukua zaidi, hana drama. Yaani si mtu wa madrama madrama, na hata ukiangalia anavyoachana na Harmonize, sio kwamba anakaa single, yupo na mtu lakini anamweka private. Yaani si vitu vyake vya kuonyesha hiki, kuonyesha kile, kuonyesha hiki. Kwa hiyo anamtengenezea kitu fulani hivi Harmonize cha kupendwa, cha kujiheshimu. Na kwa upande wa Kajala anafaidika kweli na Harmonize, anafaidika kweli. Kiukweli anafaidika kwa sababu bado anaendelea kuendelea kukaa kwenye peak. Kajala tumemzoea ni mtu wa gym, tumemzoea ni mtu ambaye hana kiki. Kwa hiyo bila mikiki mikiki tunamsahau of course. Bila kuona mwanake anafanya kitu akaja kaingilia kati, bila kuona Marioo anafanya kitu Kajala kaingilia kati, hasikiki, haongeleki. Tunaona tu zile gym na kusupport zile challenge za baadhi ya wasanii. Lakini kwa kupitia Harmonize, vile ambavyo anavomtreat Kajala ndivyo ambavyo watu tunamuongelea. Mpaka leo hii hapa tunamuongelea kwa sababu ya kile ambacho alichokishow off Harmonize. Kama kwenye ule upande wa artwork, ameweka picha ya Kajala na ya kwake. Artwork is very beautiful by the way. Artwork ni nzuri. Sasa watu badala ya kujadili wimbo ambao utakao kwenda kutoka, unajadili ile kapo.
Ndio.
Umeona? Na hata ukiangalia ile artwork ilivyokuwa pale ni nzuri, na watu wameijadili kwa muda mrefu, na kila mtu yuko attention kusubiri hiyo ngoma ambayo itakayotoka itakuwa ni ngoma ya namna gani. Kwa hiyo Harmonize anafaidika, Kajala naye anafaidika, kwa sababu kuongelewa is not a joke.
Ndio. Kwenye ile artwork, hapo hapo tukisalia kwenye ile artwork, naona kama inawezekana wasiwe wamerudiana, lakini Kajala ametumika kama kibiashara. Inawezekana pia ikawa hivyo.
Hapana. Hawa watu wapenzi jamani. Hawa watu ni wapenzi. Kwa nini? Kwa sababu kipindi ambacho walikuwa wameachana, uliwahi kumuona Harmonize anafanya kitu na Kajala akakiaccept kinachomhusu Kajala? Huwa hata akifanya nini alikuwa anatengeneza vitu vingi vya kumuumiza Kajala, vitu vingi vya kumhusisha Kajala. Alikuwa anafanya vitu vingi ili Kajala ashtuke au aviliprai na nini. Yuko busy. Yuko busy Kajala. Lakini hii artwork Kajala kaifanyaje? Sema mwenyewe kaifanyaje naye?
Kaikubali.
Kaikubali. Sasa mtu mpaka anakubali, it means kwamba anajua kinachoenda kutokea, na wasitufanye sisi mazamwamwa wale watu wako kwenye uhusiano. Ila ninachokiona kwa sasa, Kajala ni mtu ambaye si mtu wa mitandao wa kujionyesha na kujinini. Kwenye mitandao ya Kajala utaona anafanya kazi, utamwona yupo gym, utamwona ana enjoy na marafiki zake kina Irene Uwoya, utamuona labda anakula chakula kizuri, na hata ukimuona ametoka kualikwa kwenda sehemu, si mtu wa mainterview mengi. Ameshajitengenezea life fulani hivi ambalo si lazima sana litegemee media. Lakini kwenye hivi ambavyo alivyojitengenezea Kajala ndivyo ambavyo anavyoendelea kukua. Na ukiangalia Harmonize ni mtu wa mitandao, kikiri kikiri ni nyingi. Sasa tangu amerudiana, inawezekana Kajala akamwambia hataki tena hizo mambo za kuonyeshwa mno kwenye mitandao. Na ndio kitu ambacho hata Paula huwa anakikataa kuona mama yake na Harmonize wakiwa pamoja, kwa sababu ambayo inausababisha Paula kukataa hivyo. Yule Paula alitongozwa na Harmonize akawa anahitaji kimapenzi. Kwa hiyo mtu anaona mtu alinitaka mimi tena anakuwa na mamangu inakuwaje? La hasha, mkirudiana sitaki kuwaona. Yaani mnazungumzwa, acheni hizo mambo za kitoto. Kwa hiyo tukiangalia naye Kajala hataki hayo mambo. Hataki, ila hawa watu jamani wako kwenye uhusiano na ni wanadeti. Ila kwenye kudeti kwenyewe kuna mmoja bado hajaingia tena miguu miwili kama zamani. Yaani amekuwa tu wanapigana simu, wanasapotiana, wanazungumza, lakini sio ile tutoke sehemu tupige picha tuposti. Tutoke sijui wapi tuonekane tupige picha wote tuposti. Yaani hiyo tena Kajala sasa hivi age aliyofikia, sidhani kama tena ina manufaa kwake. Yaani kaona hebu niachane naye. Vitu hivyo mtu aache. Ndio ninachokiona.
Sasa hapo hapo ulivyoongea kuhusiana na Paula, tunakumbuka zile mambo ya zimataa ambayo aliyadakia hayo. Sasa kama ndo hivyo, ni kwamba hata pia tuliona ile siku ya tukio lenyewe kabisa la birthday ya mtoto wa Paula pamoja na Mario Amara, namna ambavyo Paula alivyoreact baada ya Harmonize kukutana na Kajala.
Amara
Ni kama vile Paula sio mtu ambaye anapenda sana ikapo irudiane. Huenda zile video zile za zimataa zile za kipindi za kitambo na kile zimemharibia pakubwa zaidi Harmonize.
kwa Paula inawezekana kwa upande wake, lakini mimi nilichokisemea zimataa inaweza kawa zimataa, lakini kutongoza ni another stage, another level. Yaani ni mtu ambaye Harmonize alikuwa anataka kula kuku na mayai yake. Alikuwa anataka kula kuku na mayai yake, kwa sababu hata ukikumbuka kuna wimbo mmoja alimba na Lava Lava, kabichibichi kama Paula. Unakumbuka ule Saula unaitwa.
Ndio, Saula ule. Ndio.
Kwa hiyo yeye alikuwa tayari kashamtamani Paula na alikuwa tayari anampenda Paula. Sijui umenielewa. Lakini kila kiingia kwa Paula anaona vitu vigumu, vitu vigumu, akaamua kujisogeza kwa Bimdashi. Bimdashi amekubali, mambo yameendelea.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna ambayo Paula anakwazika kwenye ile kapo ya mamake. Kiuhalisia kabisa, hata ukimtazama siku ya birthday ya Amara, akupenda Harmonize kuwa pale, lakini mamake ndo kataka awepo, amwalike. Umeona? Sasa mtoto hapendi kumwona mamake na Harmonize wakiwa wako pamoja, lakini wao wenyewe mioyo yao ishakuridhiana, ndio maana wanasameheana, wanarudiana, wanasameheana, wanaachana. Yaani ni hivyo, uhusiano wao umekuwa ni ule wa kubabaika, haupo stable. Kwa sababu Paula yeye mwenyewe hapendi kumwona mamake akiwa vile. Na hiki ambacho Paula ambacho hakitaki ndio kinachosababisha mpaka Kajala asiwe free. Yaani Kajala kuwa free kwenye mitandao kama zamani, yani imekuwa ni agharabu sana. Ufree wake yuko na marafiki zake, yupo zake gym, anakula chake chakula kizuri, anafanya hivyo basi. So free ule kama wa zamani akiwa na Harmonize. Kwa hiyo anaona bwana kweli namtaka, lakini mwanangu pia naye nampenda. Sasa inabidi niwe kama sipo hivi, si unajua ile.
Yeah. Ndio. Umeona lakini gari leo.
Yani Yaani kwanza kitu ambacho Harmonize alichomuini Kajala ni kitu kimoja. Ukitaka uhusiano wako uwe imara, jaribu kugundua bebi wako anapenda nini.
Ndio.
Ehe, ukishagundua bebi wako anapenda nini, hata mkiwa mmekwazana, jaribu kufanya kile ambacho anachokipenda yeye, alafu uone atareact vipi. Msamaha wa kwanza wa Kajala kuombwa na Harmonize, alimpelekea range ya kwanza akaikataa.
Ndio. Ndio.
Lakini akaja akamwomba tena msamaha wa pili, akampelekea range ya pili akakubali. Alivyokubali, range zote mbili zilikuwa pale. Kajala akawa anaziendesha, leo anabadilisha, kesho anabadilisha, kesho anabadilisha. Walivyokuja kuachana, Harmonize akachukua zile range zake, akawa hataki Kajala aondoke nazo. Alichokifanya Kajala, akachukua kaiba kadi, akasema ni gari anipe mimi. Na kadamnasi nzima imeona. Kadi zote anazo yeye. Akasema aka haiwezekani. Anajua kadi za Harmonize zilipo, kaenda kuchukua ile Kajala 1 kaipeleka kwake.
Ndio.
Mpaka wanakuja kuachana, Harmonize anakuja kushtuka, gari moja haipo na kadi pia haipo, akaisamehe. Yeye aliona vile kwamba mwanamke wake ni mtu wa magari makubwa, yani sio vijitoto vya gari, mandinga kweli kweli.
Ndio.
Na ndio maana hata this round bado anaendelea pia kumweka Kajala awe karibu na yeye na amwamini, kwa sababu wanaume wengi wao wanaume huwa hata wakidate na wanaume na wanawake 10, I mean, wanajua yupi ambaye anayependwa ama ninayempenda kati ya wale. Kwa hivyo basi kwenye kumrudisha ili awe naye tena, kaamua kumpa Prado, na ni aina ile ile tu ya Range, kampa zake Prado, na kumpa Prado kaamua kuwatumia marafiki zake, ambapo amemtumia Irene Uwoya pamoja na Aunty Ezekiel na Jacqueline Wolper kwenda kumkabidhi hilo gari. Na sio gari tu, amempa na fedha na pia amemwandalia kijipati kidogo cha kwenda kucelebrate na marafiki zake, kusherehekea ile gari. Kwa hiyo mwenyewe kashaelewa Harmonize, mimi bibi wangu anapenda magari.
Ndio.
Nilifanya mara ya kwanza kumpa gari akakubali, na this round lazima nimpe tena gari ili aweze kuwa na mimi. Na huu ni ushawishi ambao wanaume wengi wanashindwa kuwa nao, inawezekana wakawa wanapotezea. Lakini ukishaona uhusiano ndani una kitu, ukiwa na mtu ndani unapata kitu, yani mwanaume yoyote yule lazima atafanya kila awezalo ili aweze kukupata. Nilizungumza mwanzo, kapo ya Kajala na Harmonize natengeneza kitu kwenye mziki wa Harmonize. Ukifikiria Harmonize akiachana na Kajala, anakuwa kama ni mtu ambaye amewehuka. Hata ukiangalia nyimbo zake zinakuwa mbaya. Kuna wimbo mmoja aliutoa ulikuwa mbaya, unamzungumzia ex.
Ndio.
Sijui ex wangu, sijui ndiye ex, sijui mbaya jamani ule wimbo.
Ndio. Ndio.
Sasa akiwa kwenye penzi anatoa vitu vitamu kama ule wimbo wa Ameloa. Yani wimbo ni mzuri mno. Na wakati ame break na Kajala akaandika ule wimbo wa Amsingo.
Ndio.
Kipindi kile ameandika Amsingo, lakini walikuwa washaanza kukubaliana kwenye marenji na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye akiwa na Kajala anamuona ana bahati kuliko.
Ndio.
Sasa hapo alivyokuwa na Poshy alifanya kitu gani tukamuelewa huyo Harmonize. Kwa hiyo mwenyewe kashaiona nyota yangu mimi Kajala, ndio maana anaing'ang'ania.
Ndio maana naing'ang'ania.
Na hata ukiangalia kwenye nyimbo wakiwa wale wawili kitu kinakwenda. Ndio.
Kwa hiyo Harmonize anatoa somo kwa wanaume kwamba kama kuna kitu nakipenda king'ang'anie.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Na Kajala pia sijui kafanya nini. Inabidi wanawake sasa tupange mstari twende kwa Kajala. Kajala kuna kitu mpaka watu wanasema Kajala ina TV ndani. Mbona mambo yamekuwa ghafla sana yani, unaona? Kwa hiyo yani ukiangalia Kajala vile anavyoletwa marenji na nini, yani kila mtu ana strategic zake kwenye swala zima la kurudiana na mpenzi wake. Wewe ukiona mpenzi wako anapenda simu na kila muomba msamaha kuelewi, umemtumia watu wa kuelewi, mpe zawadi ya simu, tena watumie marafiki zake. Hilo ni funzo, maana wanaume wanapenda kuomba msamaha, wanajiona wao kama wao, wanaingia kichwa kichwa, wanaomba, unakuta husamehewi. Wageni wanawake zenu vitu wanavyovipenda.
Ndio.